Ndio ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Bwana Mohamed Mwalimu Hamza, ni afisa mahusiano wa Tanga Environment Conservation, kwa kifupisho chake inaitwa TECO. Hii ni asasi ya kiraia inayojishughulisha na masuala mazima ya mazingira ya pwani na nchi kavu, yani bara, kwa kuzingatia kuisha uoto wa asili kurudi katika sehemu zake husika. Na haya masuala ya mazingira tukiyatafuta sana yamo ndani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba dunia kama sisi binadamu unavyoona kwamba ndevu zina sehemu yake, nywele zina sehemu yake. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hii dunia alivyoiumba, kuna maeneo yana milima, kuna maeneo hayana milima, kuna maeneo yana tambarare, mengine na mabonde, na hali kadhalika katika miti mikuu na miti hii tunaita ya kupanda na miti ya asili. Kwa hiyo vyote hivyo Mungu ametuumbia katika uoto mzima wa asili. Naweza nikazungumza kwa mfano ndani ya hii taasisi yetu tuliwahi kufanya research ndani ya jiji letu hili la Tanga, tukagundua kwamba Tanga miti yake ile ya asili yote imepotea, kwa sababu Tanga kama Tanga Mwenyezi Mungu alivyotuumbia ametuumbia miti ya aina mbili. Ametuumbia miti ya cabbage palm katika ardhi ya Tanga na ametuumbia miti mikuu ya kupanda na isiyokuwa ya kupanda. Kitaalam miti mikuu aina ya bougainvillea na cabbage palm ni miti ambayo ya kupanda kama vile minazi, mikoche, michikichi na hata ile mivumo ambayo miti yenye asili yote ya sura ya mnazi. Miti ambayo bougainvillea ni ile miembe, mizambarau, mikungu, miarita na hii miti mingine inaita mikunazi, ambayo hii ni miti ya uasili wa uoto halisia wa Kitanga. Baada ya kufanya research, twaamini Tanga Environment Conservation kupitia hizi taasisi zetu za media, vyombo vya utangazaji vitapanua wigo wa kutoa elimu ya mazingira na kuuisha mazingira kupitia vyombo hivi mbalimbali, televisheni, magazeti, redio na kadhalika. Leo kwa binadamu wa kawaida hajui kama baharini kuna nyasi bahari, kuna mlakasa. Yakiangalia pale anaona tu ni pori, anasema hii ni mikoko, lakini pale pana miti takriban miti aina 6 mpaka 7 mpaka inafikia 8, lakini sura ambayo unaitazama wewe unasema kwamba hii ni mikoko. Hapana, si mikoko. Kwa yote inataka elimu, na yote hiyo Mwenyezi Mungu ameiumba kuhifadhi na kuhuisha uoto wetu wa asili na sisi kupata mazingira yaliyokuwa bora. Kidogo nataka kumwambia mtangazaji wangu hapa katika msitu wa bahari. Msitu wa bahari una miti ambayo haina mikoko, kuna mikandaa, kuna mipia, kuna mkandaa dume, kuna msukundasi, kuna mkomafi, kuna msesi na mchwi. Hii yote ni miti ambayo inaota kwenye maji kule baharini. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote akiangalia pale anasema ah, hii hapa ni mikoko. Lakini kumbe ile mikoko yote pale ina jina lake. Ile miti ni msitu tu, ni kama ukienda katika msitu labda wa nani, uoto wa misitu ya milima Usambara, utakuta kila aina ya miti ya asili na miti ya kupanda. Na kule baharini Mungu alivyotujalia na kutupa zile neema ni vile vile. Kwa kuna miti aina 7 mpaka 8, tutarajia pia tutoe elimu kwa kutunza miti ile na kulinda miti ile na kufanya usafi wa mazingira ya pwani.
Labda wakati mnafanya utafiti huo na kuigundua, twende kwa upande wa vitalu. Upo uwezekano wa kuweka vitalu vya miti hii na kuweza kuipeleka maeneo husika, kwa mfano kwenye bahari, kuieneza na ile ya nchi kavu kuweza kuirudisha? Hili inakuwa ni darasa sasa.
Sawa. Ndugu mtangazaji, hilo swala ni sahihi, lakini ndio ile ninapokuambia panahitajika elimu. Miti ya kule baharini ni miti ambayo haiwezi kuja juu kuota juu. Mti mmoja tu wa juu ambao unaweza kuota ni aina ya mkadi ambao huu unakaa karibu na hifadhi ya bahari, kwa sababu baharini pale panataka elimu kubwa kidogo. Kuna eneo la bahari na kuna eneo la hifadhi ya bahari ambao inaitwa beach reserve, ambao kitaaluma wanasema kutoka panapopiga kingo ya maji yanapoishilia kutoka pale mpaka juu mita 30, mita 40, mita 80. Mita 80 ile ni sehemu ya hifadhi ya bahari ambao kule kunatakiwa kupandwe miti hii ya kawaida ambayo ndio hiyo tunaweza kuifanya nasari, kwa sababu ile ni nchi kavu na ni ardhi ya kavu. Kule Mwenyezi Mungu alivyoumba, kwa mfano kama mkoko, mkoko mbegu yake inakuwa kama aina ya fimbo ama pini, na inapoanguka kutoka kwenye tawi la mti kuja chini, kwa sababu ni sehemu ile na tope na majimaji, ikikita Kama vile kigongo cha muhogo, basi tayari planting Mwenyezi Mungu ameshaiwezesha uote. Kwa hiyo huwezi kufanya nasari. Mpia alkadhalika unazaa mbegu ambayo ni kama vile aina ya mbegu ya maharage, lakini yale mapana ambayo nayo ikianguka ikisimama nayo tayari Mwenyezi Mungu ameshaifumua kwa muda mfupi na kuweza kuota. Huu ndio uotaji wa miti ya misitu ya kule baharini katika ile miti 7 niliyokutajia mpaka 8.
Tanga mmezindua, nini ushauri wako kwa maeneo mengine, nyinyi mkiwa ni wana mazingira wakereketwa na mlioweza kudiriki?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali hilo. Hilo ndio swali mama. Leo tumezindua Tanga Environment Conservation, kifupisho ni TECO. Twaamini awamu ya kwanza katika mpango kazi yetu tunataka kutoa elimu ya mazingira katika kata zetu zote za mjini Tanga, hususan tutaanza na ukanda wa baharini kuwapa elimu ya mazingira katika utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira. Na vile vile Tanga tunahitaji kurudisha ile miti ya asili. Ndugu mtangazaji, niibie muda kidogo, nitakupa katika kata hii ya Central na ukijumuisha na kata Chumbageni kulikuwa na miti aina ya mikunazi, mikungu, mizambarau na miembe na miarita katika kata hii ya Central na kata ya Chumbageni. Ukienda kata ya Makorora na Mwanzange kulikuwa na miti aina ya mihuri, tunaita mihuri ambayo sasa imepotea haionekani. Mwanzange tunapata moja moja. Kuna miti ya mizambarau, kuna miti ya miembe, kuna miti ya minazi ya kupanda katika kata ya Msambweni na kata ya Mwanzange. Katika kata ya Mikanjuni hii nayo na kata ya Masiwani ilikuwa kuna miti ya kupanda minazi na mikorosho, ambayo ndio nikakwambia kwamba Tanga ina asili ya miti aina ya bougainvillea, ambayo miti ya majimaji na magome makubwa, na miti ya cabbage palm.
Upo mti, kuna jina maarufu sana, lakini kadri ya wasimulizi ya wazee wa kale wanasema jina hilo ni mti mkwakwa, wakasema mkwakwani.
Ya pamoja na yote kata Central, nilisahau ndugu mtangazaji, pia kulikuwa na miti ya mikwakwa. Kulikuwa na miti ya mikwakwa ambayo inazaa matunda kama asili ya machungwa, lakini si machungwa, ni miti ambayo maganda yake na magome yake ni makavu. Kwa hiyo tutarajia kujipanga pamoja na kushirikiana na wadau wote wa kuweza kutuwezesha, kwa sababu taasisi yetu sisi ni non profit, haina kipato wala hatuuzi wala hatuna faida. Ni taasisi ya kujitolea na wahisani na wafadhili na michango yetu. Turudishe miti yote ya asili katika maeneo ya jiji letu la Tanga, ikiwemo
Ipo kumbukumbu yoyote ya mti ule unaweza kupatikana mkwakwa?
kwa Tanga Mkwakwa, Tanga mjini huwezi kuupata, lakini nje Tanga mjini kutafuta unaupata.
Nikushukuru.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Lehada Cyprian Shila. Ni mojawapo mwanzilishi wa asasi hii ya Tanga Environment Conservation, TECO. Tulijikusanya, sio kwamba ilikuwa rahisi, tukawa na wazo juu ya kero tunazoziona za mazingira, tukafikiri tunaweza tukasikika kupitia kuanzisha asasi isiyo ya kiraia. Hivyo tukakusanya mawazo, tukatengeneza katiba. Katiba tulipomaliza tukasajili, ikaonekana inafaa serikalini. Tulipopata usajili sasa tukaanza shughuli zetu za kwanza, zilikuwa ni kero za uchafu wa mazingira hasa kwenye kaya zetu, hasa mijini, lakini tukiwa na malengo makubwa zaidi ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi waweze kuelewa umuhimu wa mazingira kwa maisha ya binadamu. Hiyo ndio ilituvuta sisi baada ya kuona uharibifu mkubwa wa mazingira umetokea sehemu mbalimbali na mabadiliko ya tabia nchi, ukame, mafuriko ya mara kwa mara, tukafikiri kuna mahali ambapo tumekosea, tukae pamoja ili kusudi kupitia elimu na vitendo vya kiutekelezaji kuibua miradi mbalimbali ambayo ingine hiyo miradi itakuwa inahuisha na ingine ni mbadala wa matumizi ya kuni, kwa sababu misitu ndio hasa ambayo imeathirika kwa upande mmoja, ili kusudi watu waweze kutumia nishati mbadala kama vile ya briketi, mitambo ya biogesi, na huku wakiendelea kupanda miti kwa sababu ya nafasi ya miti ambayo ni kubwa ya kuhuisha hali ya hewa duniani.
Labda kauli mbiu yenu Kwa jamii ambayo ndio husika sasa na inahitaji kupata elimu, kauli mbiu yenu ni nini haswa? Kwani kazi imeanza na inakwenda kutawanyika. Unawaambia nini labda?
Kwa kweli ninachowaambia wanajamii, mazingira ni uhai. Tukicheza nao tumekwisha. Kwa hiyo lazima tuwe na utukufu katika matumizi ya mazingira yetu, ili kusudi tuweze kuneemeka si muda huu kwa kipindi hiki tu, hata kipindi kinachokuja kwa ajili ya watoto wetu na vijukuu wetu. Na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Asante. Asante.
Asante.